E bwana, karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha subscribe channel Top 5 Media kwa ajili ya kupata exclusive news ama habari za uhakika unazipata Top 5 Media. E bwana, kama ilivyo ada yetu Top 5 Media ni kukuletea matukio ambayo uyafahamu basi, na leo katika matukio ya Top 5 Media tumeamua kukuletea mkwanja anaoingiza Diamond Platnumz ama fedha anazozimiliki Diamond katika akaunti yake ya benki huko. Inaonyesha mpaka sasa hivi akaunti itakuwa imevimba vimba sana yani. E bwana, kama ulikuwa hujui basi kwamba msanii wa muziki nchini Tanzania Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz kwa sasa amekuwa na utajiri wa hali ya juu. Hii imekuwa baada ya siku moja kufanya uzinduzi wa kituo cha Sport Arena katika chaneli yake ya Wasafi FM, ambapo hii ni kituo cha radio hiki ambapo wametangaza waandishi wake wa habari, ambapo watakuwa na posti habari za michezo, na kipindi hiko kimezinduliwa na waandishi wa habari wakiwa maarufu maarufu kama Maulidi Kitenge, Edo Kumwembe, wote wameenda katika kituo cha habari iko cha Diamond Platnumz. E bwana, kama ulikuwa hujui basi ndani ya ofisi hizo za WCB kutakuwepo na vituo viwili vya habari kama TV na radio. Vyote vinamilikiwa na msanii huyo. Na kama ulikuwa hujui basi katika ofisi hizo za au TV basi kama ulikuwa hujui basi kuna pia kuna studio ya record music ambayo inajulikana kama WCB Music Record, inamilikiwa pia na msanii huyo Diamond Platnumz. Mpaka sasa ameshatengeneza hits kibao zikiwepo za msanii huyo wa kimataifa kama Hallelujah ambayo amepiga na Morgan Heritage, Waka Waka na Rick Ross na zingine kibao. Zote hizo amezitengeneza katika lebo yake ama katika studio yake mwenyewe inayofahamika kwa WCB Music Record. E bwana, Diamond Platnumz kwa sasa anavuna sana mkwanja mwingi kupitia na hiyo studio yake. E bwana, pia twende tuelewe hela zake Diamond Platnumz anazipataje. Diamond amekuwa na mafanikio makubwa sana tangu alipoanza mziki mwaka 2009. Amekuwa akifanya vikubwa ambavyo hata wafanyabiashara wakubwa hawajawahi kuwekeza katika vitu ambavyo vingeweza kumuingizia mtu maslahi. Diamond ameamua akiwekeza katika huku na kule. E bwana, kama ulikuwa hujui basi Diamond ana miradi kibao ikiwepo ya kuuza karanga. Pia mradi huu ameweka milioni ya fedha katika mradi huo. Pia mradi wake wa pili ni kuuza perfume zake mwenyewe zinazofahamika kama Cheap Perfume, ambayo sote tunajua mradi tu unahitaji mtaji mkubwa kuweza kufanya. Pia alisaini mkataba na kampuni ya kusambaza music ya Universal Music iliyompa zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. E bwana, kama ulikuwa hujui basi leo Top 5 Media inakuletea vyanzo vya utajiri vya Diamond Platnumz. E bwana, chanzo cha kwanza cha utajiri ama chanzo cha kwanza cha kuingiza mapato yake Diamond Platnumz anamiliki Chibu Perfume. E bwana, perfume anauza Diamond Chibu Perfume ni kwa bei ya juu sana. Kama ilivyo kwa mastaa wengine duniani, perfume moja inauzwa shilingi 105,000, ambapo e bwana, kama ufahamu basi ni kwamba kama hiyo Chibu Perfume akifanikiwa kuwafikia au akifanikiwa kuuzwa katika watu 100,000 katika nchi ya Tanzania, akifanikiwa kuuza hiyo Chibu Perfume katika watu 100,000, basi atakuwa ameingiza kiasi cha milioni 10 na laki tano na milioni 5. E bwana, huu ni utajiri wa hali ya juu sana, na wastani wa mtu kutumia perfume ni miezi 3. Kwa maana hiyo kila baada ya miezi 3 atakusanya kiasi hicho cha pesa. E bwana, kama ulikuwa hujui basi chanzo cha pili cha mapato kwa Diamond Platnumz ni Diamond Karanga. Karanga za Diamond Karanga zinauzwa kwa bei ya shilingi 300 nchini Tanzania. Kuna zaidi ya watu milioni 50. Akifanikiwa kuwauzia watu milioni 1 nchini nzima kwa siku, Diamond atakuwa anavuna jumla za yaani akifanikiwa kuuza karanga Diamond Platnumz basi fahamike kama katika Diamond Karanga akiamua kuuza, yani kuwauzia watu milioni 1 karanga zake ambazo anauza pakti moja 300, basi atakuwa ameuza karanga hizo kwa watu milioni, atakuwa ameingiza kiasi cha milioni 30, milioni 300 kwa mwezi. Hasa apatia picha hizo karanga akauza kwa siku 7 ama kwa wiki, atakuwa amejiingizia kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 100, yani bilioni 2.1. Pia kama ukijua kwamba studio ya WCB Record inamuingizia kiasi kingine cha pesa, kwani kila anayerekodi pale anatarajiwa kulipa si chini ya 700,000 kwa sasa, ambapo inasemekana kwamba hata wasanii waliopo kwenye lebo ile wana kiasi fulani cha pesa wanalipa kama pesa ya kurekodi, ambayo ni sawa na wasanii kutoka nje ya lebo ile. Sasa kama studio ikifanikiwa kurekodi kwa wastani wa shilingi 500,000 kwa msanii na wakifanikiwa kupata vichwa vya wasanii 10 kwa mwezi, maana yake Diamond ataingiza kiasi cha shilingi milioni 5.
kwa mwaka. Studio yake inatengeneza jumla ya shilingi milioni 60. Hapo bado hatujazungumzia pesa za studio na photo shooting. E bwana, hizo zilikuwa ni vyanzo vya mapato vya Diamond Platnumz. Pia ukiachana na hivyo vitu anavyomiliki, sasa twende tumwangalie Diamond Platnumz yeye mwenyewe kama mwenyewe. Bwana Diamond Platnumz anapiga show. Kwa upande wa show anazofanya Diamond zimekuwa zikimuingizia fedha nyingi kuliko msanii mwingine yoyote Afrika Mashariki na Kati. Diamond aliwahi kuhojiwa na chombo cha habari cha Clouds FM juu ya pesa anazopata kutokana na show moja na kusema kuwa akiwa nje ya Tanzania anatoza kiasi cha shilingi milioni 110 mpaka milioni 120 kwa mwaka jana tu pekee. Diamond alifunga mwaka na zaidi ya show za nje 18 ambazo kama alitoza kwa bei ya chini ya shilingi milioni 110, maana yake aliingiza kiasi cha fedha sawa na bilioni 2 za Kitanzania. E bwana, kama ulikuwa hujui basi WCB Record Label ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz ambayo kwa sasa ina wasanii wanne wenye wasanii ambao hao wanafanya show kila kukicha na pesa kuingia WCB. Aliwahi kuhojiwa na mmoja ya meneja wa Diamond, mmoja wa wakala wa Diamond Platnumz ni Mkubwa Fella juu ya kiasi cha pesa kinachopokewa na Rayvanny. Alisema kuwa show moja ya Rayvanny kwa sasa kulipwa chini ya milioni 7, si chini ya milioni 7. Kama kiasi hicho kitakuwa kinalipwa kwa wasanii wote, maana yake Diamond ana wastani wa kuingiza milioni 30 kwa show tano za Rayvanny tu pekee, ambapo bado kuna wakina Queen Darleen, kuna wakina Mbosso na kuna Lava Lava. E bwana, pia Diamond anamiliki zaidi ya nyumba 10 ambazo ni nje ya anazoishi yeye kwa sasa, kwa maana hiyo nyumba zote hizo amepangisha. Diamond pia anamiliki maduka ya nguo jijini Dar es Salaam. Pia kuna pesa nyingi anavuna kupitia matangazo ambayo anafanya katika maluninga makubwa makubwa, ikiwamo tangazo la Vodacom, Coca-Cola, DStv na kuna hii GSM Company. Pia sasa hivi yupo katika tangazo la Parimatch Betting, pia yupo katika matangazo ya Pepsi. Diamond Platnumz anapiga mkwanja mingi sana kutokana na hayo matangazo bwana. E bwana, ilikuwa ni Top 5 Media imekuletea huu utajiri wa Diamond Platnumz ama fedha anazoziingiza Diamond Platnumz kutokana na umaarufu wake. E bwana, impatia picha sasa, ukipiga hesabu unaweza kukuta katika akaunti yake mpaka sasa hivi. Ifahamike kwamba mwaka 2018 iliripotiwa kwamba Diamond ana utajiri wa bilioni 18 mwaka 2018. Kwa mwaka huu bado haijatoka ratiba halisi ama umiliki wa msanii Diamond Platnumz kwenye benki yake kwamba anamiliki kiasi gani cha fedha, na amekuwa na mastamasha kibao kama ya Wasafi Festival, yote wanamuingizia hela bwana Diamond Platnumz. Ukikadiria tunaweza tukasema kwa sasa ana utajiri wa zaidi ya bilioni 27. E bwana, huyu ni Diamond Platnumz, anaingiza mkwanja mwingi sana. E bwana, hiki chote imetokana na kipaji chake. E bwana, kama ni mwenyewe mtu na kipaji, tunaomba ukitumie kipaji chako vizuri. Kama ni soka, piga soka. Kama ni music, piga music ndugu yangu. E bwana, ilikuwa ni Top 5 Media na hii imeandikwa na kusomwa na bwana LJ Ma Junior. E bwana, tunaomba usubscribe channel yetu Top 5 Media, pia tunaomba udondoshe komenti zako hapo chini kuhusiana na makala tuliyokuletea kuhusiana na utajiri wa bwana Diamond Platnumz. E bwana, hii ni nguvu ya pesa. Asante sana.